Michuano ya CRDB Bank Federation Cup msimu wa 2024-2025 hatua ya awali kuanza leo hii kukishuhudiwa michezo mbalimbali katika viwanja tofauti, na mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Mlimani FC dhidi ya Mapinduzi, mchezo wa pili utakuwa ni Moro Youth dhidi ya Kiduli FC, na mchezo wa tatu utakuwa ni Mkaangano dhidi ya Stand FC, na michezo mingine ni pamoja na Tunduru Korosho dhidi ya Iringa Sports, Housing dhidi ya Michael Jackson, Giraffe Academy dhidi ya Mtenga FC. Kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo jana imefanikiwa kushinda mchezo wake dhidi ya Ethiopia kwa mabao 2-0. Mabao ya Tanzania yalifungwa na kiungo mshambuliaji Simon Msuva na kiungo hatari wa Azam FC Faisal Salum Abdallah Feitoto. Ushindi huo unaifanya Tanzania kufikisha alama 7 na kushika nafasi ya tatu katika msimamo. Tanzania bado ina nafasi zaidi ya kufuzu katika AFCON 2025 nchini Morocco, huku ikitegemea zaidi kushinda mchezo wake dhidi ya Guinea Novemba 19 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Endapo Tanzania ikishinda mchezo huo itafuzu tena AFCON 2025 nchini Morocco. Tanzania inahitaji ushindi katika mchezo huo ili kufuzu AFCON na sio matokeo ya aina nyingine. Klabu ya Juventus ya nchini Italia imetangaza kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kiungo Paul Pogba kwa makubaliano ya pande zote mbili kuanzia Novemba 30, 2024 licha ya nyota huyo kupunguziwa adhabu. Pogba mwenye umri wa miaka 31 ambaye mkataba wake na Juventus ulikuwa hutamatika Juni 2026 alifungiwa kujihusisha na soka kwa miaka 4 baada ya kukutwa na hatia ya matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Pogba, raia wa Ufaransa ambaye pia amewahi kupita Manchester United, alipunguziwa adhabu hiyo na mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS kutoka miaka 4 mpaka miezi 18 ambapo atakuwa huru kurejea kiwanjani kuanzia Machi 2025. Ni hayo tu kwenye dondoo za michezo leo hii. Jina langu Ramadhan Hassan na hii ni Itigi TV.